Rafiki yake sijui Clara akamwambia aondoke, mume wake amtaki pale. Lakini jamaa yako mimi ni kila nikimwambia tutafute sehemu akae hataki.
Hamna shida shemeji, hapa nakaa peke yangu. Ataishi tu vizuri.
Subira amepatikana.
Subira kapatikana wapi?
Mama, kuna sehemu yupo na yupo mikono salama kabisa. Na yupo tayari kuolewa hata sasa hivi mamangu.
Ina maana umezungumza naye?
Nimezungumza naye kabisa.
Huyu ndio mama yake Jafari.
Ah, jamani. Kumbe mwile.
Hakuna ndoa.
Kutoroka binti basi imekuwa shida sana, ndoa ivunjike kweli? Hapana bwana.
Shemeji, Jafari ni mtoto wa Makoti.
Yaani amenipa aibu kubwa sana tena ya mwaka. Hata uso wangu sijui nitauweka wapi mwanangu.
Mimi naomba tu.
Huyu ni Mwanawila, ni dada yangu, baba mmoja, mama mmoja. Huyu ndio mama yake Jafari.
Ah, jamani. Kumbe mwile. Sasa si unaona? Na ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona sijakuona eh?
Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo, shemeji, ndoa hakuna.
Kwa hiyo msimamo wako ule ule kwa lipi kwani hasa eh?
Shemeji, Jafari ni mtoto wa Makoti.
Mke wangu, naomba unisamehe tu. Na haikuwa dhamira yangu, lakini pia ni kweli nilikuwa na mahusiano na dadake kipindi hicho, lakini zamani sana.
Shemeji, ndio maana nikasema hakuna ndoa, kwa sababu huwezi kufungisha ndoa ya ndugu wawili. Huo utakuwa ni uchuro na ni desturi mbaya katika mila zetu za Kiafrika.
Shemeji, mimi nasema ndoa hiko pale pale, hakibadiliki kitu.
Unasemaje?
Nasema ndoa hiko pale pale, hakibadiliki kitu.
Sasa utaona ndugu.
Naam baba.
Bwana wewe, mimi nimekuita.
Ndio mzee wangu.
Hivi ulivyotoka shamba huko mpaka kufika hapa, umekuja kufanya kazi gani? Au umekuja kufanya nini hapa?
Mi baba, kiukweli nimekuja kuanza maisha upya kwa sababu kama nilivyowahi kukwambia kwamba kule mambo yamekuwa magumu sana. Wale punda wawili wote walikufa na mambo hayakwenda vizuri, na marafiki zangu karibu watatu sasa hivi.
Ngoja kwanza, au punda waliokufa ushawazika?
Si tuliwafukia tu kipindi kile.
Haya.
Kwa hiyo sasa marafiki zangu karibu wawili baba wamekuja huku mjini wamefanikiwa. Wote wamekuja kule, mwingine amekuja na pikipiki, mwingine amekuja na maisha mazuri tu, wanafanya mambo yao, na mwingine wanajenga vibanda vyao kule. Nikaona basi mimi sipoteze muda kijijini. Kwa hiyo nimekuja rasmi kabisa kuanza maisha hapa mjini baba.
Sawa. Na unajua watu hapa mjini, unajua watu wanafanya kazi kiprofessional. Sijui umeelewa? Kiprofessional kazi zetu hapa mjini.
Kweli baba, tena nilitaka kujua.
Tuko pamoja? Sasa ngoja nikueleze. Kama watu wanafanya kiprofessional kazi, wanaishi maisha ambayo tofauti tofauti. Sasa wewe umetoka zako shamba kuja hapa. Kwa hiyo wewe unataka kufanya maisha hapa kwangu.
Baba, mimi hapa si nyumbani.
Sasa kama umekuja nyumbani hapa, mimi vyumba vyote nimeshapangisha. Hakuna hata chumba kimoja ambacho kiko wazi. Sasa wewe utakaa wapi hapa? Utakaa pale kwenye ukumbi?
Lakini baba, mimi ni mwanao. Hao ni wapangaji. Cha kufanya ni kumuondoa mpangaji mmoja, mimi nikae sasa kile chumba cha mwisho kule.
Rudia tena, rudia. Rudia.
Yaani nasema kwamba umuondoe mpangaji mmoja, sasa kile chumba cha mwisho ndio mimi nakitaka.
Sasa sikiliza. Hao wapangaji waliokuwemo humo ndani niliwapangisha, mimi napata fedha. Sawa? Ndio nafanyia maisha mjini hapa. Ndio maana nikakwambia tunaishi.
Sawa baba, lakini fedha na mimi mwanao kuna tofauti kidogo. Mimi lazima unipe nafasi ya mbele kuliko fedha baba, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu anarithi kwa mjomba, mtu anarithi kwa wazazi wake. Hata ninapokuangalia tu baba, hizi ni zile ambazo zilikuwa
Kwanza ngoja kwanza rudia, unalisi kwa nani? Kwa mjomba, kwa nani?
hakuna, yani nimesema hivi, hakuna mtu anarithi kwa mjomba, kila watu wanarithi kwa wazazi wao.
Ndio.
Na nimeona hata wewe umevaa hizi za babu zimekupendeza sana. Hizi si ndo zile zile za babu alikuwa anafanyia kazi ya ulinzi?
Unasema?
Hivi inawezekanaje watoto wa baba mmoja wakaoana? Inawezekana vipi?
Hilo kwa kweli haliwezekani. Hilo haliwezekani.
Shemeji, ndugu zangu wote, kwanza kabisa naomba msamaha kwa mume wangu Mzee Makoti kwa sababu kuna jambo nataka kulitamka leo hii. Subira sio mtoto wa Mzee Makoti.
Unasemaje mwanamke? Subira sio mwanangu mimi?
Subira si damu yako.
Mnamuona mwanamke alivyokuwa mshenzi? Angoja, mnamuona mwanamke alivyokuwa mshenzi?
Tulia, tulia basi. Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri. Subiri.
Subiri, subiri, subiri.
Tulia Makoti. Unasema? Hebu rudia tena nikusikie.
Subira si mtoto wa Mzee Makoti.
Mwanamke mshenzi, ngoja, subiri, ngoja kwanza, subiri, ngoja.
Tulia kwanza. Ngoja, ngoja.
Siwezi kuvumilia mimi.
Ngoja, ngoja.
Haiwezekani. Wewe mwanamke, wewe.
Subiri, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Subiri. Ngoja Makoti, hebu tulia kwanza.
Ah, jamani, eh?
Tulia. Nisikilize vizuri. Yeye ulimuomba radhi, yeye kakubali. Kwani yeye anakuomba radhi, wewe unakuja una panic? Na wewe ngoja, wewe ni mtu mzima, unatakiwa utumie hekima na busara.
Mwanamke huyu.
Tulizana.
Ni mtoto wa nani?
Subira ni mtoto wa fundi Zagazaga.
Eh? Ya aibu jamani, wewe. Ngoja, subiri, ngoja.
Ngoja, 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 ngoja bana, ngoja.
Haiwezekani. Zaga zaga. Zaga zaga chukua.
Subiri, subiri bana, subiri bana.
Fanya hivyo bwana wewe.
Kwani unakuwa hivi?
Zaga zaga chukua. Jamani, subiri sio mwanangu mimi. Miaka yote mimi jamani, miaka yote mimi nalea mtoto. Mimi nalea mtoto mimi, nalea mtoto mimi.
Kwani sawa.
Mimi nalea mtoto.
Ndio.
Mpaka anakuwa mkubwa mimi afu nalea mtoto sio kwangu mtoto zaga zaga.
Sasa lakini mzee mwenzangu, hebu tulizana. Ndio maana nikasema unatakiwa utumie hekima na busara.
Hey.
Kwa sababu gani? Wewe umemuomba radhi, yeye kaamua kukusamehe, na yeye katangulia kukuomba radhi wewe. Sasa we kama mtu mzima, tukae chini tuliangalie tunafanya nini. Sio una paniki sasa, sio unakuja juu.
Nadhalilika mimi. Yaani Subira si mtoto, yaani huduma zote natoa. Mimi nalea, eh? Nasomesha, kumbe si mtoto wangu mimi. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe, mwanamke wewe.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe. Nguo za serikali hazirithiwi hata siku moja. Na wewe unasema kwamba sijui unalisi kwa mjomba, sijui kwa babu. Mimi hapa baba yako, ngoja nife alafu wewe ndo urithi. Na mimi hata siku moja sijaweza kulisi nguo za we, kwanza nani ulimuona analisi nguo za serikali? Nani? Hebu nitajie hapo. Na nasikiliza, ngoja nikwambie. Mimi katika mtaa huu ninaheshimika ujue.
Sawa baba, najua.
Watu wote ukiuliza mzee Mgido nani watakwambia mimi hapo, watakuja hapo.
Sawa mzee.
Umeelewa? Sasa wewe unaniambia kwamba hizi nguo mimi nimelisi kwa babu yako.
Lakini ni hizi hizi.
Wewe ulijuaje?
Basi itakuwa balaa. Maana hizi si ndio hizi hizi babu, mimi nilikuwa babu alikuwa anazivaa hizi na zilikuwa kule na kofia hii hii.
Wewe unataka kunivunjia heshima, sio? Unataka kunivunjia heshima. Sasa mimi nakwambiaje, sikiliza.
Nilikuwa
Mimi nakwambiaje? Hapa unapopaona wewe kuishi hapa abadan abadan, wewe huwezi kuishi hapa. Nakwambia. Katafuta sehemu nyingine. Rudi shamba au katafute sehemu nyingine. Hilo.
Sasa baba, hapo unamaanisha nini?
Nakufundisha maisha mjini.
Baba, mimi nataka nikueleze ukweli. Mimi siwezi kurudi shamba. Hapa ni nyumbani kwako. Ni nyumbani kwetu. Hii nyumba ni nyumba ya marehemu mamangu. Nataka nikwambie kitu ambacho hujui babu. Mimi mama alinisimulia kila kitu, kila kitu alinisimulia. Hii nyumba babu anafariki, mzaa mama walimpa urithi mama. Hata wewe baba unakaa hapa, unakaa kwenye nyumba ya mamangu.
Yaani wewe mimi najua wewe ngoja wewe mimi mtu mkubwa ujue.
Sasa mimi nataka
Mimi mtu mkubwa hapa. Kama nilivyokuambia watu wananiheshimu.
najua.
Wewe unataka kunivunjia heshima.
Sikuvunjia heshima baba, unaponiambia mimi nirudi kijijini na mimi nimekuja kutafuta maisha, mimi hapo ndo naposhindwa kukuelewa baba.
Unanivunjia heshima.
Mimi
Kwa hiyo na mimi unataka uniambie nirudi kijijini?
simaanishi hivyo, ila sasa mimi nataka umhamishe mpangaji mmoja kama nilivyosema nikae hapa.
Wewe nimhamishe mpangaji wakati mimi fedha naipata kwenye umo, unaona kila mmoja humo mimi kwa mwezi mimi sikosi 40,000 30 ndani humo. Sikosi. Sasa wewe unataka nimhamishe mtu mmoja ukae wewe. Mimi nitapata nini?
Sasa Baba, mimi si mwanao, lakini sasa mimi unataka nikupe nini wakati ni nyumbani hapa? Mimi ni nyumbani kwetu nimekuja kukaa.
Sasa mimi nakwambia hapa kuishi bwana hapa wewe tafuta maisha yako.
Baba, mimi hapana. Baba hapana, mimi hapana.
Mimi nakwambia hivi, tafuta maisha yako.
Baba, mimi hapana. Baba, baba.
Lakini hapa tena ngoja nani Juma?
Baba.
Juma! Wewe nani Juma njoo.
Baba, baba. Baba.
Juma! Au ametoka huyo. Angekuja hapa afa akakwambia kiasi gani mimi ananipa, afu wewe ukae huko kwenye nyumba hii.
Kwani baba, wewe hapa unafanya kazi gani?
Hapa mjini tunaishi sisi, hatuulizani kazi.
Sasa mbona umesema kwamba watu wanaishi kwa professional?
Si umeelewa? Ndio professional, professional. Mimi na professional yangu.
Sasa kama watu hawaulizani kazi, unafikiri mimi nani ataniuliza? Si nihangaike tu kutafuta maisha.
Unasema?
Kama watu hawaulizani kazi hapa mjini, sasa mimi nani ataniuliza?
Sasa mimi nakwambia hivi. Wewe umetoka kijijini huko. Punda wote wamekufa. Kijijini huko mpunga wote hakuna. Sasa mahindi yote yamekwisha. Sasa wewe utafanya hapa, utafanya kazi gani? Sasa mimi ninachokwambia, bora wewe utoke hapa kule kule kijijini urudi ukaishi.
Hapana.
Lakini sio hapa.
Hapana, mimi baba, kiukweli nazungumza kweli kutoka moyoni, siwezi kurudi kijijini kwa sasa hivi. Mimi siwezi kurudi kijijini.
Bwana mimi sitaki, mimi nimekuacha sitaki kuaibishana mbele za watoto, unanifuata mpaka huku, mimi sitaki bwana.
Yaani Fauzia, hamna kitu cha kunieleza mimi wewe. Hamna kitu cha kunieleza mimi. Fauzia unanitia aibu mimi. Unanitia aibu mimi.
Kwa hiyo hujanitia aibu mimi.
Mimi unanitia aibu mbele za watu waone kabisa. Zaga zaga, zaga zaga, zaga zaga, Fauzia, zaga zaga. Bora angekuwa mtu mwingine yote wa maana. Zaga zaga.
Lakini mume wangu si ulinikuta naye. Kwani mimi nilikuwa nimetulia tu na kusubiri wewe? Haya ni mambo ya kusameheana. Zaga zaga ulinikuta naye.
Shut up kelele mwanamke mshenzi mkubwa wewe. Unanitia aibu mimi, unanitia tena unaongea tena mbele. Sio mwana, sio mimi Subira, mimi namlea miaka yote. Kumbe mtoto wangu, sio mtoto wangu. Sio mtoto wangu mimi Subira, sio mtoto wangu. Hey, hey.
Basi mume wangu tufanye amekwisha. Sasa watoto kama hivyo wanakusikiliza
Hakuna swali lilokwisha. Hakuna swali lilokwisha. Sasa kunitibua saizi hapa hakuna swali lilokwisha.
tunaendelea kutia aibu, watoto wanatusikiliza sisi hivyo.
Fumi la acha wasikie. Lakini mimi hauwezi kunitia kiasi hicho mimi wewe. Mwanamke gani usikuwa na stara?
Kwa mume wangu wewe hujanitia aibu tena kule kule kwenye ile familia. Hujanitia aibu wewe.
Mwanamke una stara wewe, una stara. Zaga zaga, maskini Mungu, zaga zaga. Zaga zaga kweli? Eh? Hey.
Lakini mume wangu sikiza nikwambie, huo ni wasiwasi wako tu. Hii siri hakuna anayejua zaidi ya mimi na Zagazaga. Labda leo hii ndo limefumuka. Na wewe mwenyewe ndio ulotangulia kule. Sasa nafikiri mimi ningefanyaje?
Kuna kitu ambacho kitakuwa kina siri milele. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kina siri milele. Hakuna. Yaani bora angekuwa mtu mwingine lakini zaga zaga, zaga zaga.
Baba subira, basi shusha sauti. Nimeshakwambia watoto wanakusikia.
Mbavu umesubira nani? Nani umesubira? Mimi nimesubira. Mimi na watoto mundani. Mimi na watoto mundani. Eh?
Kumbe wewe una watoto?
Mshenzi mkubwa wewe. Kwanza hata Salama mwenyewe sina uhakika naye. Sio mtoto wangu, sina mtoto mimi ndani mimi.
Ah, sasa kauli kama hiyo ina maana kama Salama pia sio mwanao, basi hata yule Jafari sio mwanao.
Unajua aibu mimi.
Kwa hiyo basi waache wawane. Si una mtoto yote, sio watoto wako. Hizo sio kauli bwana.
Usinivuruge, usinivuruge Fauzia, usinivuruge. Fauzia usinivuruge.
Hizo sio kauli.
Maneno usinivuruge. Nitakuchafua sura sasa hivi, nitakuchafua sura sasa hivi hapa. Unasikia vizuri? Nitakuchafua. Nitakuchafua.
Si basi mume wangu tufanye amekwisha tena, tuangalie yalopita, si ndio ile tugange ajayo.
Nitakuchafua.
Kwani hata sasa hata tukifanikiwa ndio itakuwaje? Kama makosa tumeshafanya ndio tujifunze.
Nisikize, hebu acha hiyo ngebe yako. Unasikia vizuri eh? Sasa nakwambia hivi, kinanuka. Kinanuka. Mimi nakwambia kinanuka. Na kama nilivyosema, nilisharudia hii kauli na huwa naisema, mtu akinivuruga nitakwenda kuozea mimi jela, sio yeye. Huyo zaga zaga wako, zaga zaga wako huyo.
Utakuwa ulishadhamiria Zagazaga umenikuta naye, kumbuka.
Wewe nitakuchanganya na wewe, nitakuchanganya. Nitakuchanganya, nitakuchanganya Fauzia, nitakuchanganya. Nitakuchanganya na zaga zaga wako wote mpotelee mbali. Umesikia wewe? Uniache hivyo. Mwanamke gani usio na aibu, mpumbavu mkubwa.
Unataka kujipandisha mapresha bure mzee Makoti. Ah.
Haki ya Mungu. Ah, unanifurahisha mheshimiwa kweli, afu unanipa moyo sana. Ah, unajua hapa katikati mheshimiwa, kidogo mambo yangu yalienda vibaya, lakini ulivyonirudisha kwenye biashara mi nashukuru sana. No, mi nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu nafuatilia mzigo. Nafuatilia mzigo. Haya. Siwema. Siwema. Nilikuwa namuita dadangu mara moja niongee naye. Samahani. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Basi mimi nikitoka hapa kuongea na dadangu nitakupigia ili nijue wewe uko wapi nikufate.
Ikiwezekana hata twende kwa huyo jamaa tukaangalie mzigo kabisa. Haya. Asante boss.
Wewe unaiona mimi matatizo au tizo?
Unamaanisha nini? Eh?
Wewe ushaanza kuweka nani yako mama bichi si mapapo si manini?
Eh?
Ushakuwa na hela wewe eh?
Umeotea. Mfalme njozi wangu.
Umemtapeli nani?
Sikiliza, hizo habari hizo ndio sitaki kuzisikia.
Jamani, ni jambo ni la huzuni na kiukweli ni jambo la aibu sana. Na nimejaribu kuzungumza na Jafari, lakini sikumwambia kila kitu. Na yeye amesema nimwache apumzike kwa sababu amechanganyikiwa kidogo. Ukweli mimi naweza kufanya kila kitu, ukizingatia mimi ndo mjomba na pia ndio kiongozi wa familia. Lakini nikaona hapana, kwa hili niwaite, tuzungumze, tujadiliane, tuone namna gani tunaweza tukafanya. Sasa sijui, nataka kujua mawazo yenu. Je, hii ndoa iendelee kuwepo ili kuimarisha uhusiano wetu, udugu wetu, au mnaona hapana, hapa tulipofikia inatosha, tusije tukaharibu mambo mengine mbele? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mawazo kutoka kwenu sasa.
Mimi nafikiri mume wangu, ili swala tumshirikishe Jafari mwenyewe, kwa sababu sisi tunaweza tukasema ndoa iwepo, halafu yeye hataki tena. Kwa hiyo ni vyema tumuite, tuzungumze naye, naye tupokee maoni yake.
Sawa kabisa, maanake itakuwa ataona kama vile tumemwamulia.
Na ni kweli.
Au unaonaje hapo kaka?
Mimi niseme nikubaliane na mawazo yenu, kwa sababu hili jambo ni kubwa na ni mtikisiko kwenye familia. Sasa huwezi kuchukua wazo la mtu mmoja tu likawa ndio maamuzi ya familia. Kwa hiyo mimi nakubaliana na nyinyi kwamba tumuite Jafari afahamishwe kila kitu kilichotokea, alafu ili naye tupate mawazo yake anasema nini.
Sasa ya maana nayo hayo kabisa, maanake asije akajiona kwamba labda yeye itakuwa maajabu kwake, au sio hivyo?
Na tunaweza tukalazimisha akaoa kwa ajili ya heshima kwetu sisi. Nisiwakwaza wazazi wangu akaenda kukaa miezi minne mitatu, ndoa inakufa, wakati sio kusudio hilo.
Basi sawa.
Oh.
Hela umpata wapi bwana? Eh? Mbona furahi sana?
Yaani kila nikikuangalia natamani nicheke sana kwa sababu hapa katikati umenipeleka ovyo ovyo. Niambie mwanangu. Nakuona mbona nawe umependeza sana hivyo?
Ah, mimi si kawaida yangu, kwani hujui?
Eh? Kama kawaida.
Sema wewe ndo unanichanganya.
Vikoba hivyo.
Vipi? Fresh lakini?
Ya fresh.
Umekuja na gari nini?
Muda sio mrefu.
Maana ukishaanza kuweka maruderude yako basi hela.
Mimi maneno mengi sitaki sasa hivi. Kama kawaida. Najua dadangu mwanzoni sikukujali, lakini sasa hivi nitakujali. Shika kwanza hii hapa. Shika hela hii.
Haya, nikampe na?
Hiyo yako ya nguo.
Matatizo, matatizo.
Hiyo hapa, hii hapa utanunua vitu vyako vya ndani, chakula, kila kitu. Na kama kuna matatizo mengine orozesha. Kuna lingine hapo? Unashangaa nini? Hii ni hela ya Tanzania, sio dola hii.
Hii ni hela ya Tanzania.
Haujazoea nini?
Ndugu yangu bwana.
Sikiliza sister, mimi lazima nikusameni kwa sababu nimebaki mimi na wewe.
Lakini sawa. Kesho ukija, amna, sina mashaka.
Kuna mashaka na hilo?
Ukija kesho niletee kuku basi.
Sawa.
Nipike, nifanye shughuli hapa mtaani, wanikome. Sina nijua mimi.
Sasa kuku mmoja ndo wa shughuli singe.
So mmoja ina maana uniletee wanne, nikikaanga mtaa mzima unanukia.
Haiwezekani, labda tununue ng'ombe basi.
Bwana ng'ombe wa nini nishakwambia kuku. Bwana nipo huku basi.
Wapangaji wako wako vizuri? Zagazaga yupo?
Mbona umesimama huku?
Ndugu yangu za saizi kwanza.
Vipi kulikoni?
Huko limebumbuluka.
Nini tena?
Bwana harusi mtarajiwa leo Jafari. Mama mzazi si amekuja? Kuja kalibumbulua bwana. Subira kwanza kapatikana.
Ndio nilikuwa nataka kujua hicho. Sasa nashangaa kalibumbulua ndo nini?
Subira kapatikana, yuko vizuri tu, akasema yuko tayari kuolewa.
Basi bila
Ikabidi mzee Makoti alipopata hiyo kauli moja kwa moja kwa mjumbe. Fika kwa mjumbe kawakuta. Kuwakuta tena ndo akaenda kuwahimiza na kuwaomba kwamba sherehe ziendelee, binti kapatikana na yuko tayari kuolewa. Si wanamkuta mama Jafari pale. Kumbe yule Jafari mtoto wa mzee Makoti wa kumzaa kabisa, alikimbia mimba kijijini.
Acha bwana.
Ala.
Jafari huyu anayetaka kumwoa Subira mtoto mzee Makoti.
Kumbe wa kumzaa kabisa.
Mungu wangu.
Ha? Makoti tena kaanza kupiga magoti kaomba radhi hapo. Mimi nikamwangalia, nikachekecha, nikasema hata na mimi hapa hapa. Kwani kila siku kinikae kwenye koo? Na mimi nikafunguka. Oh, ndoa haiwezekani ndugu, nikaambia hapana. Mjumbe, ndoa imesimama pale pale, kabidi wanishangae. Kwa nini? Nikajifikiria nikasema hata mimi leo nafunguka. Nikamwambia jamani, mimi namuomba radhi mume wangu. Kwa nini nitakalolitamka leo? Subira sio damu yake. Kumbe mtoto wa nani? Nikamwambia Subira mtoto wa fundi Zagazaga.
Mungu wangu.
Nimepata hadi kazi mama, najitahidi na bana muda wangu na kuja kukuona. Lakini mama, ulichonifanyia unaona nilikuwa na kistahili.
Naomba tu nisamehe babangu. Naomba nisamehe kwa kilichotokea.
Hii nyumba nimewapa wewe na Moses, sababu nimeona labda Moses anakosa uhuru wa kuja pale nyumbani kukuangalia.
Ndoa ipo pale pale. Wala usio na wasiwasi.
Sitaki kuoa tena mama.
Uongo siku zote una mwisho. Lakini kumbuka kwamba ukweli unaishi milele. Wewe mwambie baba kwamba dili ilikuwa fake. Atakuelewa tu.
Fikiria ni kazi gani nimefanya mimi kuweza kusaidia kupata mkopo. Alafu sikuwa peke yangu.
Mambo ya mikopo kwanza hapa kwa sister mimi sitaki.
Dada, hao jamaa vipi? Hao jamaa vipi? Kwanza kuna mwingine kaweka mableach bleach, mbona simuelewi? Eh?